Zako kafanya sherehe kwa ajili yako kukupongeza kuhitimu udaktari wako, afu wewe kweli unafanya hiko kitendo ulichofanya?
Umenidhalilisha sana siku ya jana. Umenivua nguo mbele ya familia yako.
Mume wangu, naona kama familia yako haikupi heshima na nafasi kama anayopewa Hansi.
Mimi nilikufanyia tu ile sherehe kama kukupongeza. Sikutegemea kama utakuwa na fikra zingine zaidi. Nimekuelewa vizuri sana. Asante.
Grace.
Unasema Judith anakuja mwisho wa mwezi huu. Mimi ni mke wa mtu, ninapaswa kwanza kukaa chini na mume wangu niongee naye, akikubali sawa.
Lakini kilichofanyika kiukweli kimemchukua kila mtu by surprise. Mimi nafikiri kama kumruhusu aje, mwache aje tu.
Wewe umjui babangu vizuri, anataka kutumia nafasi hii kuwanufaisha watoto wake.
Eh? Kulikoni kwenye gari yangu?
Nakusubiri wewe.
Mimi? Kwamba unataka lifti ama? Maana kuzoea mwenzangu umejiamulia kuwa mama wa nyumbani. Sasa nashangaa unaposimama kwenye gari ni wazi unataka lifti, si ndio?
Sina shida na lifti yako Hans. Nataka kuongea na wewe. Hivi nikuulize maswali. Ilikuwaje ukamfanyia mwenzio vile? Tena mbele ya kadamnasi. Ingekuwa umefanyia wewe ungejisikiaje?
Kusema kweli sidhani kama unalotaka kulizungumza sasa hivi ni muda mwafaka kwa sababu natakiwa kuwahi kazini. Sidhani kama ni muda mzuri. Find me another time, please.
Huu ndo muda mwafaka wa kukuuliza na nataka majibu yangu. Kwa nini umemfanyia mwenzako vile ulivyoamua kumfanyia Hans? Mbona unijibu? Hivi ungesikia kama mimi dada yako nimefanyiwa hivyo ungefanyaje?
Inategemea mazingira pia. Ningejisikia vibaya kama endapo mazingira yangekuwa katika hali fulani, lakini vile vile ningeona kawaida kama endapo kuna mazingira yamekaa katika hali fulani. Na mazingira ya sasa hivi sasa tunayozungumzia hayaniruhusu mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo kama utojali mimi naomba niende.
Hivi Hans, unajua kuumiza moyo wa mwanamke wewe? Unajua mwanamke ana kisasi kibaya, anaweza akafanya kitu kibaya ambacho usio kitegemea wewe.
Hata wanaume wana kisasi kibaya sana na wanaweza kufanya kitu kibaya sana usichokitegemea katika maisha yako. Dada yangu mpendwa, siku njema. Fungulia geti.
Grace, najua alichokifanya sio kitendo cha kiungwana, ila naomba ujaribu kutafuta nafasi katika moyo wako uweze kumsamehe.
Natasha, hayo maneno unaongea wewe au anaongea mtu mwingine?
Na ndio maana nikatangulizia hicho kitendo alichokifanya sio cha kiungwana, kwa sababu hata ingekuwa nimefanyiwa mimi ningejisikia kama unavyojisikia wewe.
Sidhani kama nitaweza kufanya hivyo. Kwa kitendo alichonifanyia Hansi vile mbele ya familia yake yote, na kitendo ambacho anaendelea kunifanyia mpaka sasa hivi, sidhani kama nitapata huo muda wa kufanya hivyo.
Najua yote hayo, lakini wewe unajua umeshakuwa ni sehemu ya familia yetu na ni mwanafamilia tayari.
Natasha, nalijua sana hilo na ndio maana niliamua kuja kufanyia sherehe hapa nyumbani. Lakini kwa alichonifanyia na anachoendelea kunifanyia, sidhani kama nitakuwa na hatua ya wengine yote ya kurudi nyuma.
Naelewa, na ndio maana naona sasa hivi una hasira. Ukikaa ukitulia, ukipunguza hasira zako, hebu naomba ujaribu kuelewa haya ninayokuambia. Ujaribu kutafuta sehemu katika moyo wako msamehe.
Natasha, siwezi kufanya hivyo. Kwa heri, natakieni maisha mema.
Vipi kulikoni?
Mwanao huyo amesababisha.
Makubwa ndio imefikia hatua hii. Hivi unaongea nini lakini?
Kwani hujui kama aliyofanya yote hayo ni mwanao kipenzi? Ila ningekuwa mimi sasa Natasha, dunia nzima ingetangaziwa na majirani wangeambiwa.
Hebu tulia hapo hapo. Usinipandishe hasira. Mtu mwenyewe hueleweki, huku haupo, huku haupo. Kazi hutaki. Na kama una mtu, si umlete hapo mtambulishe. Wewe kila siku unaomba hiki, unaomba kile. Wewe vipi? Kakako yuko wapi? Ameenda kazini. Mwache na maamuzi yake. Na wewe kama unataka mlete wewe mtu, tambulishe hapa, usiongee mambo ya wenzio. Umenielewa?
Hiyo ndo damu yangu.
Mimi natoka. Nafikiri tutaonana baadaye.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Hauna haja ya kuniambia kwa sababu hata mimi naona unatoka. Ndio unaenda kuagizwa na baba yako kama ulivyozoea.
Yaani kwa nini unaongea hivyo mke wangu? Yaani haya mambo yametoka wapi mpaka unafikia kuniambia hivyo? Kwa sababu ya kilichotokea jana tu? Eh? Kwa nini siku zote nafanya kazi wapi? Si kwa mzee?
Ulishawahi kujiuliza ni kina nani wanashare kwenye NGO ya babako ambayo inaingiza mamilioni ya pesa kila mwaka? Wewe mume wangu kipenzi unaambulia nini?
Mbona uko hapa? Ina maana umelala hapa? Kwa nini umelala hapa? Hapa pana mbu wengi sana. Utakuwa unahatarisha afya yako namna hii.
Sikuwa na namna nyingine kwa sababu walisema wodini haturuhusiwi kulala na mgonjwa.
Yaani kweli hawaturuhusu kulala na wagonjwa, lakini sasa hapa unahatarisha afya yako, kuna mbu sana.
Na maana umeshindwa hata kutafuta guest house karibu hapo ukaenda kujipumzisha.
Mume wangu, utasimama nyuma ya mdogo wako kwenye mgongo wake mpaka lini? Ili hali unaona sasa familia yetu inaenda kuongezeka. Unadhani mimi nitampinga babangu?
Oh, so kumbe na kwako iko hivyo, si ndio? Unajua kuna mtu anafanya maamuzi kulingana na mamlaka ya kuwa yeye ni mzazi. Na hakuna mtu anakuwa anaweza kumpinga kwa lolote katika utashi wake.
Ndio maana mimi nataka wewe mume wangu uende kinyume sasa. Usimame kwa miguu yako kama mwanaume. Uwe na kitu cha kumiliki cha kwako wewe David, na sio Dr. Mwenda.
Okay, well, mimi nimekuelewa. Lakini ni vema na ni vizuri na wewe ukanielewa pia. Kwa sababu mimi nachoamini kwamba wazo lolote ndio linaanzisha kitu chochote kile na kikao. So, acha mimi nilifanyia utafiti. Nikijiridhisha talifanyia maamuzi.
Kwa kuwa una mkataba na Mwenyezi Mungu wa kuishi duniani, eh?
Mimi nafikiri katika hili matumaini ndio kitu cha msingi sana, mke wangu. Nakupenda sana eh? Tutakuona baadaye.
Sikuwa na pesa, alafu mimi ni mgeni.
Bila shaka utakuwa hujapata hata kifungua kinywa bado. Sasa naomba nikupeleke kupata breakfast, alafu tukirudi utanionyesha mgonjwa wako, sawa? Naomba nichukue kitu ofisini na kupitia sasa hivi. Basi wewe malizie hiyo juice. Alafu baada ya hapo tuone inakuwaje kuhusiana na mgonjwa wako, sawa?
Sawa dokta, nashukuru.
Sijali. Kikubwa mimi nikafuatilia vipimo na majibu yake. Alafu tuone processes zinaendeleaje.
Sawa.
In case of anything niko ofisini, sawa?
Unaendeleaje?
Nafuu kidogo.
Nafuu kidogo. Pole sana.
Asante.
Chief, iko hivi. Mgonjwa wako anatakiwa kuingia kwenye vipimo haraka iwezekanavyo ili kugundua ukubwa wa tatizo alilonalo. Lakini sasa hapo kuna harama kidogo lazima uziingie. Kwa hiyo ni utayari wako tu.
Sawa dokta, asante sana. Labda nikuulize swali tu. Kutokana na upeo wako na wewe kama daktari, hivi unavyomwona mke wangu kweli dokta atapona?
Mke wako atapona kwa sababu kwanza yuko kwenye mikono salama, lakini pili atapona endapo atapata tiba sahihi.
Sawa dokta.
Iko hivyo.
Sawa.
Haya sawa. Uguza. Haya, pole sana.
Inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo.
Futa machozi.
Inaniuma Sana baba. Sikutarajia kukutwa na aibu kubwa kama hii.
Hapana, usiseme hivyo. Kila jambo hupangwa na Mungu na kila kitu kitakuwa sawa.
Ukweli ni kwamba huyu mgonjwa alikuwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu sana, na huu mshtuko alioupata kutokana na tatizo lilimkuta limempelekea kupata shock, lakini pia amepasuka mshipa wa damu. Kwa kadri jinsi ilivyo hali yake, lazima akapate matibabu either South Africa au India. Hakuna jinsi.
Chief. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukanda huu wote na sehemu za jirani kwamba hakuna sehemu yoyote anaweza kupata tiba?
Lutansi, nisikudanganye, kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki wote hawezi kupata tiba. Lazima kama nilivyokuambia aende South Africa au lazima aende India. Unless otherwise tumruhusu na ndugu zake, alafu tuangalie uwezekano mwingine utakaowezekana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Haiwezi kuwa sawa baba. Haiwezi kuwa sawa baba. Kwa alichonifanyia ni sana kunivua nguo mbele za watu.
Grace, sikia. Alichokifanya, alichokisema ni tafsida. Tafsiri unayotembea nayo kichwani. Kufanya hivyo sio maana kama wewe hakupendi. Pengine anakupenda, lakini ni tukio tu.
Hapana baba. Sidhani kama alikuwa na fikra nyingine tofauti. Sioni sababu mimi ya kuendelea kuwa na fikra hela baba.
Pamoja na hivyo, huu sio wakati wa kujilaumu kwa kitu ambacho tayari kishatokea. Hatuwezi kulifanya hilo tena.
Mimi namhurumia sana yule mama, hasa nikiangalia familia yake, hawako vizuri financially. Namhurumia mno. Inanitesa akili.
Lutansi, huyu ni mgonjwa mmoja tu. Wewe uko hospitalini hivi sasa, utawaona wagonjwa wa aina hii wengi kadri itakavyokuwa katika miaka yako kufanya kazi. Kwa hiyo nikwambie tu au nikushauri tu, hii jambo lisikutoe katika furaha.
Ana, vipi mwanangu? Haya, niambie, mgonjwa anaendeleaje?
Yaani toka ulivyomwacha mwanzo mpaka saizi hamna mabadiliko yoyote.
Haya, tutawasiliana baadaye. Okay. David, una tatizo gani? Mbona unaonekana sio kawaida?
Haujaenda mbali sana na ukweli. Maana kuna kitu nilikuwa nataka nikijue. Kuna mambo yanaendelea siyaelewi.
Una maana yale yaliyotokea jana nyumbani pale au una maana gani?
Siongelei kuhusu Hansi Dadi. Naongelea kuhusu mimi mwenyewe na uwepo wangu hapa kazini.
Hii non-government organization nature yake ni kufanya kazi kwa kujitolea. Mimi na familia dadi. Vipi kuhusu future yangu na ikiwa wewe ndo mmiliki wa hii taasisi?
David, are you right? Umeelewa kidogo? Mbona sikuelewi maneno gani unasema?
Baba, mimi sijaelewa.
Nini sasa?
Nafikiria kuhusu maisha yangu ya baadaye. Hans sasa hivi ni daktari baba. Mimi umenitoa kazini ili nije kukusaidia kazi zako. Vipi kuhusu future yangu? Nini hatima yangu?
Na kuhusu vile vipimo madaktari wanasemaje?
Mpaka sasa hamna majibu ya aina yote ile ambayo yameletwa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu.
Hapana David, nadhani umeelewa kidogo. Ukunywa kidogo. Maanake unasema maneno ambayo hayaeleweki, hayafahamiki vizuri. Nadhani haya sio mawazo yako. Haya mawazo yanatoka from some source. Hebu nifafanulie kinaubaga nipate kufahamu.
Baba, maana yangu ni kwamba imefikia wakati sasa na mimi niwe na kitu changu ambacho nitasema hiki ni cha kwangu. Baba, nimefanya kazi kwako kwa muda mrefu sana. Nafikiri ni muda sahihi wa wewe kunipatia kiasi cha pesa na mimi nikaenda kuanzisha kitu ambacho nitakiona hiki ni cha kwangu mwenyewe. That's all.
Sasa nimekuelewa. Sasa ningekuomba kwamba unipe muda nifanyie kazi ile wazo lako. Ili uweze kufanikiwa katika ile ambalo umekusudia. Yeah. Kuwa na amani tu. Talifanyia kazi. Sawa?
Naomba iwe mapema daddy. Asante.
Okay.
Pole sana. Pole sana. Naelewa yote unayopitia kwa sasa, lakini naomba utambue nguvu ya Mungu pia.
Hauelewi, hauelewi. Ungekuwa unaelewa maisha yetu usingesema haya mambo.
Sasa nafikiri dada, tumpeleke hospitali kwa sababu inawezekana ameumia lakini hajajua alipoumia.
Huyu ameumia, anaona kidogo tu hapa alipochubuka.
Nasikia, usikia, tumpeleke hospitali kwanza.
Hata ukiondoka ukaenda huko kijijini, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ambacho kitatufanya sisi tupate hiyo pesa?
Chochote nitakachofanya kule nitakifanya tu. Hata ikilazimika mimi kuuza shamba nitauza.
Wezambe. Yaani wewe mdogo wako kagongwa na gari unasema hajaumia sana. Wewe unaweza kumkuta mdogo wako anakufa ukamwangalia hivi hivi.
Una shamba lako jingine tena unataka kuniuzia?
Hapana, shamba langu lile. Shamba langu lile ambalo nalifahamu kubwa, lina mazao na halina matatizo kaka. Na wahenga walisema kimfacho mtu chake kaka.
Sina hela ya kula, sina hata sehemu ya kulala, sijui nalala wapi.
Kwa hiyo mimi nitakupa pesa ya kula na nitakupa pesa ya kwenda kutafuta sehemu ya kulala. Kesho tutajua tunafanyaje.
Kama shamba lenyewe ni hilo, mbona mdogo wako Kabwe amekuja na watu hapa kuwauzia na kusema kwamba wewe umemwagiza kufanya hivyo ili kupata fedha za kugharamia matibabu?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, Kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, maji,